Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa njia nyepesi sana. Kwa muda huu tunataka kujifunza namna ya kuashiria. Vipi utaweza kuashiria? Maanake vipi utaweza kusema hii kalamu yangu, huyu kaka yangu, au huyu dada yangu, au hii nyumba yetu na vingine. Jinsi gani utaweza kuashiria? Ili uweze kuashiria, kitu cha mwanzo ambacho kwamba tunapaswa kukijua ni haya majina yetu, ambapo kwamba haya majina yetu ndo majina ambayo kwamba tutaweza kuashiria. Na haya majina yamebeba sifa. Kuna majina ambayo kwamba yana sifa ya kiume na vile vile kuna majina ambayo kwamba yana sifa ya kike. Na jina letu la kwanza tukiliangalia kwamba tuna kitu kinaitwa hadha. Hadha maana yake hii inatumika kwa mwanamme. Hadha kwa mwanamme, hadhihi kwa mwanamke, hadha kwa mwanamme, hadhihi kwa mwanamke. Lakini majina yote mawili haya maana yake ni nini? Maana yake ni huyu au hichi. Maana yake huyu kwa binadamu, hichi kwa kitu ambacho kwamba hakina akili. Lakini sasa utayatumia majina haya kwa kuyabagua. Ikiwa ni kitu kina sifa ya kiume, maana yake utatumia sifa, yani utatumia ishara ya kiume, na vile vile ikiwa kitu kina sifa ya kike utatumia ishara ya kike. Kwa mfano tunaposema kwa mfano hadha qalamun, hadha qalamun, tutasema hadha qalamun, hadha qalamun, kwamba maana yake nini? Maana yake hii ni kalamu, hii ni kalamu. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kwamba kina sifa ya kiume unatumia nini? Hadha. Na vile vile kitu kikiwa na sifa ya kike utasema vipi? Kwa mfano unasema hivi, hadhihi madrasatun, hadhihi madrasatun, hadhihi madrasatun, kwamba hii ni skuli au hichi ni chuo. Utaweza kubagua vipi baina ya sifa ya kiume na sifa ya kike? Sifa ya kiume au sifa ya kike, maana yake tunaiona hii taa ambayo kwamba tuko nayo hapa, hii taun ambayo kwamba tuko nayo hapa, tunayoiona hii. Hii ni moja kati ya alama ambayo kwamba inakupa wewe uweze kubagua baina ya kitu ambacho kwamba ni cha kike au ni cha kiume. Alama hizi ziko tatu. Moja ya hizi alama ni taa. Hii taun manake ni moja kati ya alama ambayo kwamba inaashiria kwamba hichi kitu ni cha kike. Sio vote, lakini kwa muda huu chukua hivyo kwamba kitu kikiona na sifa na taa, basi ujue, ukiona na taa hii taa marbuta, basi ujue hicho kitu kina alama ya kike. Na miongoni mwa alama za kike vile vile kitu kikimalizia na ya, jina lolote likimalizia na ya au alif, basi hicho kitu kina sifa ya kike. Lakini sasa kwa muda huu tunachukua hii moja ambayo kwamba unaweza kubagua baina ya kitu kikiwa na sifa ya kiume au ya kike. Kwa hiyo kwa mfano tukisema hadhihi madrasati, hichi ni chuo changu au hii ni skuli yangu, maana yake unatumia ishara ya hadhihi. Kwa hiyo hadha ni ya kiume, hadhihi ni ya kike. Huo ni mfano. Kwa hiyo kitu chochote kile unaweza kukiingiza katika unatumia moja kati ya hizi mbili ambayo kwamba inaendana na ile sifa. Ya tatu ni hadhani. Hadhani na hatani. Hadhani na hatani. Hadhani ni wawili, hawa wawili au hivi viwili. Manake hawa wawili au hivi viwili. Ikiwa kina sifa viwili vina sifa ya kiume, manake unatumia nini? Hadhani. Hadhani hivi viwili. Hatani hivi viwili lakini vina sifa ya kike. Kwa mfano tukisema hadhani, hadhani kitabani, hivi viwili vitabu, yani hivi vitabu viwili. Hadhani, kwa mfano tukisema hadhani kitabani, kitabani, manake hivi vitabu viwili, hivi vitabu viwili. Halafu kwa mfano hatani, tukisema hatani bintani, hatani bintani, Bintani, manake hawa ni mabinti wawili, manake watoto wawili wa kike. Kwa hiyo hii ni mifano, unaweza kutunga sentensi ukaingiza ndani yake. Ya mwisho kabisa ni haula. Haula manake ni kwa wengi, wanawake au wanaume. Haula manake hawa wengi. Kwa mfano unasema vipi? Haulai asdiqai au haulai zumalai, manake hawa wengi marafiki zangu, au hawa ni marafiki zangu au watu wangu ambao kwamba nafanya nao pamoja kazi au nakwenda nao na kurudi nao. Kwa mfano unasema hivi, haula wengi marafiki zangu, haulai asdiqai. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya mifano. Kwa hiyo kitu chochote kikiwa na sifa kiume ikiwa ni kimoja unatumia hadha, kikiwa na sifa ya kike unatumia hadhihi, vikiwa viwili vina sifa ya kiume maanake unatumia hadhani, vikiwa viwili vina sifa ya kike unatumia hatani, vikiwa vingi vina sifa kike au ya kiume maanake unatumia haula, maanake hawa wengi. Kwa hiyo hiyo ni darsa yetu ya muda huu. Hikma yetu ya leo inasemaje? Hikma yetu ya leo inasema kullama anfaqta bila muqabilin ruzikta bila tawaqqu'in, kila unapotoa bila kutarajia malipo, bila ya kutegemea kitu kwa kile unachokitoa, basi ruzikta bila tawaqqu'in, ndipo unaporuzukiwa bila ya kutarajia. Kullama anfaqta bila muqabilin ruzikta bila tawaqqu'in, kila unapotoa bila kutarajia malipo, basi ruzikta bila tawaqqu'in, ndipo unaporuzukiwa bila ya kutegemea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.